Am tired of defending Kenya. I am tired of defending Kenya.
Okay.
I am tired. Because what is this one again?
Uko na mafadha fake. Mo bishop anaweza amini aje father ya mtu tu amevaa nini ati akuja afanye misa?
Wameshangazwa na kisa ambapo jamaa aliyedai kuwa kasisi alitambuliwa kuwa bandia. Nadaiwa kuwa jamaa huyu aliyejiwasilisha katika jimbo hilo wiki 3 zilizopita alidai kuwa kasisi kutoka Tanzania, akisema alikuwa likizoni. Alipewa majukumu ya kuendesha misa mara kadhaa kabla ya askofu wa jimbo hilo kugundua kuwa hakuwa kasisi. Na kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, inadaiwa kuwa jamaa huyo alitumia stakabadhi ghushi na kwamba ana mke na watoto huko Kisii.
Tena ndiye Sonko, miujiza amedumu Bethania, Galilaya na Naini ya watu wengi amefidi kwa mikate na samaki bila bill. Lazaro ameraise kwenye dead Bethania ifurahi. Nani kama we Alpha na Omega, Yesu we ni Sonko, Sonko, mawazo kila siku mawazo kila siku, nimechoka kuku hustle. Afrika ni shamba la wanyama, maskini hana elimu, mulo wala keja. Destiny tumegoogle kama
Kumetokea drama. Sasa kuna msee ambaye ako married, a father of two. Aliamua kupose kama priest na akaenda kule kanisani. So amekuwa tu akiperform all the functions of a priest katika hiyo kanisa. Hatujui lengo yake ilikuwa gani. Hatujui alikuwa ana target the sisters ama alikuwa ako na mission ya revenge. Hatujui, lakini inasemekana this Kisii man has been arrested successively. Inaonekana he has committed atrocities over there. Sio mimi, inasemekana hivyo. Kenya my country. Sijui ni nini nasumbuanga wa Kenya.
Kenyans, Kenyans, shoe shooters of Africa, ugali eaters, depression givers. If you people want this continent for yourself, please tell us. We will pack out of this continent and allow it for you people. Because some of the things that you people do, they are heart attack things. They are things that nobody thinks that it is possible to be done.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Ni jana tu tulikuwa tunaongelelea mtu alifukuza polisi na nyuki. Hey! Sasa kuna ingine tena mwecheche. Yaani kuna tu Mkenya fulani alitoka tu Kisii akaenda mpaka Lodwar, Akaenda akajifanya venye yeye ni priest father. Hey! Yaani Wakenya mnakona mpaka Mungu bwana. Hey! Jamaa akajifanya pastor, hadi akapatiwa akakuwa hadi ana serve mass. Yaani jamaa mpaka watu wanakuja church. Yeye ni father hapo anapatia watu sakramenti. Imagine. Hey, like unatoa wapi hiyo nguvu kwanza? Alafu ndio hata utake your time uanze kushika hizo vitu zenye mafadha wanasemanga. Like kwani you guys, hey, this is even more than serious. This is even more than, just imagine. Yaani mpaka una cram hizo ma prayers, una cram hizo ndio uende tu kuwe father. Eh? Alafu au riski uzito kwa sababu pia unajua kwa church unaona masista manini manini. Eh? Alafu unajua ukiwa father unakulanga bure, unalala bure, alafu bado kuna pesa pia unapatiwa kidogo. So kijana alikuwa anasikia mzuri for 3 weeks. Mpaka sijui alimess wapi ndio watu wakaanza kuminvestigate. Ni kama kwa hizo tu manini moja moja tu alimess. Unajua pia Mungu huchezangi naye for long. Eh? Anyways, listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to support this YouTube channel.
There is someone hapa nje ambaye amekuwa akioperate, akipose kama Catholic priest. Imagine. Na amekuwa akifanya tu kazi As a Catholic priest.
As a Catholic? So alikuwa father.
Yes. Listen to this. A married father of two has been arrested in Kenya after successfully posing as a Catholic priest. Dayosisi ya Lodwar imeconfirm kwamba the imposter Jones Bogonko used forged documents to conduct holy sacraments and was even spotted leading mass alongside the bishop.
Wewe. Sharp boy.
Before being exposed.
Before being caught, he reportedly led or joined masses at several places, including St. Augustine Cathedral Kalokol, St. Thomas Chapel and St. Mary's Lodaraja. Nauliza tu swali, wamemshika kwa sababu ni imposter ama kwa sababu ana watoto na ameoa?
Hey.
Manake ukisema married man, kwa nini sasa?
Good question. Good question.
No, just asking an honest question. So ameshikwa kwa sababu ni imposter ama ameshikwa kwa sababu ameoa?
No, ameshikwa juu ni sharp. Survival. Lazima survive.
Hawa watu wengine ambao walimshika huyu father, huyu Catholic priest, kwa nini unakamata a true father? Why? Why? Why?
He's a true Yeah.
father. Hey.
Sinakwambia ni msharp.
Not a sharp boy.
Huyu ni sharp man.
A sharp man.
Yeah, huyu aliona sikufi njaa.
Hey.
Wacha niwahubirie.
Alafu mimi ningetoa pendekezo. Kama anajua zile vitu zote ambazo zinafanyika pale, the only thing the church ought to have done ni wampeleke shuleni, Apate cheti, aendelee kuhudumia wananchi.
Bas. Kama imefanya for long.
Yes. Na watu wako notice.
Kwa pale kwa
Hapo kwa sadaka sasa.
Kwa sadaka.
Na sakramenti. Utapata huyu alikuwa akitoa divai kibaki.
Katika kanisa hili la Mtakatifu Agostino Katedrali jimbo la Lodwar, mgeni asiyetarajiwa wala kualikwa alijileta mapema mwezi huu wa Agosti akidai ametokea Tanzania na yuko likizoni.
Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Mgeni huyo ambaye sasa ametajwa kuwa kasisi bandia Jones Bogonko Onchonga alifaulu kumdanganya Askofu John Mbinda wa jimbo la Lodwar kuwa yeye ni kasisi na akapewa mamlaka ya kuendesha misa katika kanisa hili la St Mary's Lodaraja.
Lakini mimi nashangaa leo mnakaribisha mtu ambayo bado ni mgeni na mnampea hiyo mamlaka yote na anaweza kupeana sakramenti kwa waumini wa Katoliki. Na kumbe huyu mtu historia yake vile ilifuatiliwa, huyu mtu hajatoka hata nini Tanzania vile alisema.
Imebainika kuwa kasisi huyo bandia alikuwa akiishi katika makazi rasmi ya askofu wa Lodwar kwa muda huo wote, ila wasemavyo wahenga, siku zake za 40 zilitimia wakati alipokosea sala moja alipokuwa akiongoza misa. Jambo hilo liliwashtua waumini na baada ya udadisi ikajulikana kuwa ni kasisi bandia.
Haya yote inaonyesha kwamba uongozi katika dayosisi yetu imekuwa na shida, kwa sababu kama kasisi anaweza kuja, mtu anaweza kuja kujiweka kwamba yeye ni kasisi kwa zaidi ya majuma matatu, anaenda kufanya misa, kuadhimisha misa na kupeana sakramenti yenye ni hatia.
So when it comes to fake people, I've seen it all. I thought I had seen it all because I've seen a fake doctor operate on a patient. I've seen a fake pilot fly a 777 with full of passengers and fly for many years. I have actually seen a lawyer, a city lawyer, a fake city lawyer, win cases. And I thought I had seen it all. Then here comes the fake priest. This guy that was arrested in Lodwar. This Kisii guy. This guy was faking, or rather passing off as a Catholic priest, conducting mass, probably blessing a whole lot of couples in marriage, maybe performing weddings, maybe performing baptism ceremonies, all that stuff with the Catholic Church, the Holy Communion. Yeah, and the guy was a total fake. He was arrested. So I'm actually asking myself, what happens to those people, like the people that he baptized? Are they going to be unbaptized? Are they supposed to come back for baptism now that they know the guy was a fake? How about the funerals that he conducted? How are they going to be made like normal again? I mean, I thought I had seen it all. And I understand it takes almost like 7 years to become a Catholic priest. So I understand probably this guy had the passion to become one and couldn't afford, because apparently I think you have to pay. You have to go to school and pay. Yeah. It's not just something you come Straight from your backyard into the church or into the pulpit. You have to spend a lot of years in school to become a Catholic priest. So I understand maybe this guy really, maybe that was his passion, because otherwise, how was he really benefiting by faking a Catholic priest? How was he benefiting, if I would ask? But huyu jamaa, I think he has crossed the line. Anyway, it's the way it is.
Hakuna kitu yenye naudhi kama unajua your parents wamepotelea kwa fake prophets. Unapatia mama yako do, anapeleka pesa yote kwa ma fake prophets yenye tunaona saa hizi. Na wewe mwenyewe unajua huyu jamani mkora. Eh? Hey. I think kenye utadu utacha kukutuma do. Enda uandikie mali watakuwa wanachukua chakula, uandikie medical insurance, uambie iko hivyo jo. Jomse una work very hard, unatumia mkono za 10, thao 8 na a fake. Unajua kuna difference between a normal church yenye vitu zina operate vizuri, functions ziko sawa, na mse tu ni just a fake guy tu. Kama mwana mwingine hapo hivi ana fake ma miracles hapa mse. Bible inasema kutakuwa na lot of fake prophets hapa nje.
Lakini talking of kuwa sharp boys na kukuma pastor fake. Unajua the thing is there are so many fake pastors outside. Hata achana na huyo mwenye sasa alikuwa na pretend. Kama unajua this guy was actually arrested, unaona? This guy was actually arrested, unaona? So me I feel like kuna mapasta wengi wenye ni fake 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 sana wananyo wanafaa kushikwa. Hata achana na huyu, hata huyu labu yake tu imekuwa 3 weeks. Kuna watu wamekuwa wakitudanganya since, wamekuwa wakidanganya wazazi wetu. Those people pia wanafaa kuarestiwa basi, kwa sababu kama tuna arrest watu, Mambo siku hizi hata like it's very hard to ujue mtu mwenye ni real, mtu mwenye ni fake, mtu mwenye ni yani like people tu are just watu tu wanatumia jina ya Mungu vibaya, which is a very bad thing, eh? Lakini Kenya sisi naye unajua sisi naye hakuna record hatujavunja by the way. Kama kulikuwa na lawyer mule Brian sijui Mwenda, kumekuwa na God, fake God, kumekuwa na fake Jesus, kumekuwa na fake, kumekuwa na fake Chris Brown, fake Diamond, fake hey, Kenya nyinyi hey, you guys mambo yenyu ni ngumu bana. Mambo yenyu naye ni ngumu, si ati like yani hatuwezi explain. Either way, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget like, don't forget support this YouTube channel. See you in the next video. Goodbye.